Alianza kwa kuumba vitu kabla ya kumuumba mtu, so that when a man is created afanye reference ya nature yake. Hapa ninapozungumzia mfano wa Mungu, nazungumzia asili ya mtu, nature ya mwanadamu. Ni nature ya paka kulia nyau, ni nature ya mbwa kubweka. So is the nature of a man to create like God.
Amen.
Kuumba kuko ndani ya asili yako.
Amen.
How do you create? You create by communicating.
Amen.
Yes.
So the way we create things, events and matters in our life, we do it by informing the situation.
Amen. Amen.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kama wewe umefanywa kwa mfano wa Mungu, you have to know mfano wa Mungu tunaozungumzia hapa, we are talking about the nature. So it is the nature of God to speak into things.
Amen. Amen.
Ni asili ya Mungu kuongea na vitu.
Yes.
The nature of God. Vyote unavyoviona duniani vilitamkiwa. Hata watu kabla ya kutokea walitamkwa na wakatokea.
Yes.
Kwa maana yake we can never do anything or receive any level without communicating. Lazima kuwe na kuongea. Kwa nini leo hii watoto wa Mungu wengi wanaonekana hawafanikiwi, hawasogei? Ni kwa sababu hiyo kanuni imepuuzwa. Hata watu wakiongea hawamaanishi kutokea huku ndani. God was never joking. Mungu hakuwa anafanya guesswork. Mungu hakuwa anaotea au anajaribu. Aliposema nchi na itoe, he meant the business. Kwa hiyo hata ukiwa unatamka kwenye matamko yako, mean what you are saying. Kila unapoongea tamka, this time I want breakthrough.
Amen.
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 That's how God did. Alienda kwenye mti akasema mti utoe matunda.
Yes. Amen.
Mti hauna masikio, mti hauna hisia, but responded.
Yes.
So is the paper.
Amen.
Paper can respond.
Yes.
Amen.
Systems can respond.
Amen.
Amen.
Email ndani ya computer inaweza kurespond.
Amen.
Bagia zako unazopika zinaweza kurespond.
Yes. Amen.
Jiko lako unalokaangia chapati linaweza kurespond.
Amen.
Everything can respond to you.
Amen.
Unaweza ukaenda shambani kwako and look at your farm and start commanding things to happen in your farm.
Amen. Yes.
Umemaliza chuo kikuu, usisubiri ajira zitajwe. Look at your transcript. Talk to it. Talk to your transcript. Let it be accepted. Let it be known. Watu waitafute. Yes, sija apply kokote. Watu wanitafute. I am calling them to come. Mambo ambayo hayapo, makampuni ambayo hayapo, nafasi za ajira ambazo hazipo, kana kwamba zimekwisha kuwapo. Wateja ambao hawapo, kana kwamba amekwisha kuwapo.
Yes.
Amen.
Kazi ambayo haipo, kana kwamba imekwisha kuwapo.
Yes.
Uponyaji ambao haupo, kana kwamba umekwisha kuwapo.
Amen.
Amani ambayo haipo, kana kwamba imekwisha kuwapo.
Amen.
Tumaini ambalo halipo, kana kwamba limekwisha kuwapo.
Amen.
God never spoke to people. God spoke to things. Biblia inasema Mungu akaongea na nchi akasema nchi na itoe. If God spoke to the land, kumbe na mimi naweza nikazungumza na matofali ya nyumbani kwangu. You are the likeness of God.
Amen.
Amen.
So you create like him.
Amen.
You talk like him.
Amen.
Mtu hushibishwa kwa maneno au matunda ya kinywa chake.
Yes.
Amen.
Kama uongei, huli.
Yes.
Yes.
Acha kujifanya staff, utakufa hapo kwenye ukame. Speak things into being.
Amen.
Anza kuitamkia miaka yako ya ndoa. Anza kutamka, anza kufill in the space. Mfano wa Mungu ndani ya mwanadamu unaweza tu kutunzwa kama mtu atatembea kwenye neno la Mungu.
Amen.
What God has said.
Amen.
Kama huna la kutafuta mwenyewe kwenye Biblia humu, alilokuambia basi mchungaji wako.
Amen.
Neno nilokuambia mimi hapa leo likupe ujasiri.
Amen.
Amen.
Likupe ujasiri.
Amen.
Hilo jambo linawezekana.
Amen.
Hiyo kazi inawezekana.
Amen.
Huo mlango unafunguka.
Amen.
You are the likeness of God.
Amen.
Wewe ni mfano wa Mungu.
Amen.
Ongea na vitu, acha kuongea na watu.
Yes.
Ongea na vitu.
Amen.
Vyote vilifanyika kwa neno.
Yes.
Somebody is winning this time.
Amen.
Namuona mtu anashinda safari hii.
Amen.
Ah, hiyo vita umeshinda.
Amen.
Hiyo vita umeshinda.
Amen.